Watu ya Uriri Jothurwa Untie, asanteni. Unajua venye Mheshimiwa Nyamita amesema, Mheshimiwa Rais, tulikuwa komiti moja ya budget nikiwa mwenyekiti wake, na wakati alichaguliwa akaniambia yeye ni mbunge wa Uriri. Nikamwambia huko kwetu Kikuyu hiyo jina umeandika Uriri tunaitamka Uriri, na Uriri ni kitanda. Sasa nikaambia ndugu yangu, usikuje kulala bunge, wewe jipanga pange hiyo Uriri upeleke maendeleo, isikuwe kama kitanda. Akaniambia nitatandika maendeleo na nirudi hii bunge mara ya pili. Niwashukuru watu wa Uriri sababu huyu muungwana alitandika maendeleo na nasikia 90% ya kura mulimpatia. And I want to tell you, Excellency, ndio nimeamka nimerauka mapema sana nifike Uriri leo nione kama maendeleo inatandikwa. Na niambie ndugu yangu Nyamita and all these other leaders from this region who have spoken here, ya kuwa siasa ikiisha ya uchaguzi, tunafunga siasa ya uchaguzi, tunarudi kushughulikia wale ambao walitupigia kura, na ndio hao viongozi wachache wa sehemu hii wameamua kufanya, that they will focus on the development of their people. And Your Excellency, we are aware, and you are also aware, that our country has many problems. As much as you are working on the cost of living to come down, we did indicate yesterday that even if our food prices come down and millions of our young people are jobless, they have no means of income, earning an income, they will never afford to buy food. Na ndio tumesema tunaomba for us to be able to have the means to earn an income, we cannot do that by disrupting our economy, and we must work together as all leaders, including our brothers here, to be able to revive our economy, create the millions of jobs that our young people need across the nation. Na ndio Mheshimiwa, nakushukuru Rais ya kuwa umeamua hata Migori na Nyanza hawataachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo. And I want to assure Your Excellency, hata tukipanga budget in the National Assembly, tunafanya kazi na hawa viongozi wa Luo Nyanza to ensure ya kuwa project ya Luo Nyanza na Nyanza mzima iko kwa takrimu ya budget ya Kenya kama Kenya ile ingine yote, sababu hata hapa Migori ni Kenya. La mwisho, Your Excellency, and this is to our brothers Karoli, Mheshimiwa Elisha, Mheshimiwa David Ochieng, Mheshimiwa Nyamita, our brother kutoka Rongo, Mheshimiwa Abur. And because these two, Mheshimiwa Nyamita and Abur from this county, walikuwa members wangu wa budget committee, I can tell you, Your Excellency, I can vote for these leaders as focused and visionary who have the people's interest at heart. So I want to encourage you, my brothers. Huko kwetu Mlima Kenya tulikuwa na ndugu yetu Deputy President His Excellency Rigathi Gachagua na viongozi wengine wachache. And we said we must begin a journey of uniting the people of Kenya in line with what our then Deputy President, who is our president today, told us, that we must move away from the ethnic-based politics to ideology and development-focused leadership. And we made it. I want to encourage you, my brothers. It is said that it takes courage to begin. And if you have courage to begin a journey, you have the courage to succeed. And I want to assure you, munaweza tukanwa, but you will succeed. Usijali ukiambiwa ati unaenda kwa tumbo yako. Si hata mimi nimekuja Uriri na nimekuja na tumbo yangu. Kwa hivyo msijali ile matusi mtatukanwa. Focus on these people wenye walikupigia kura and you shall never go wrong.
Kwa hayo mengi, Your Excellency, I am certain tutarudi Uriri tena. Mnataka turudi tena? Turudi tena? Turudi na maendeleo. Mumekubali ni maendeleo. Maendeleo sio maandamano. Maendeleo. Tukuje siku ingine na ingine na rais wetu na huyu jamaa wa Uriri aendelee kutandika maendeleo. Tusaidie yeye bunge. Na mimi niliwaahidi Mheshimiwa Rais, hawa unajua wakati mimi tulifanya kazi na rais tukiwa na Mheshimiwa Rigathi, tulitolewa kwa makomiti ya bunge. Sisi tumesema tutalinda hawa wangwana kwa bunge kwa kura zetu za Kenya Kwanza, hawatafukuzwa kwa komiti ya chama sababu mliwapea kura wawatumikie. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki. Asante.
Nikisema yangu ya mwisho nilishasema Jothurwa urwako president. Wachne ni come, come, come. Nyise ni come, come, come. Ochako duogi koso kik oduogi? Obi oduogi kendo duogi. Watim maendeleo. Ji adi mawacho ni wawere gi siasa watim maendeleo. Let me take this rare opportunity to now invite the Prime Cabinet Secretary, Musalia Mudavadi. I'm told because of the interest of time. Dakwarwak Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Asante sana.